Mechi imekwisha kutamatika, mechi ya Young Africans ambao walikaribishwa na Al Hilal katika dimba la Mauritania. By the way, wote tuliweza kutazama mechi moja mpaka ya mwisho, kwa maana kwamba dakika 5 ya kwanza, lakini pia dakika 5 ya pili na dakika za kuongeza ambazo ni dakika 5. Moja kati ya mchezo msafi safi kweli kweli, mchezo ambao umetamatika majira ya saa 5 dakika 54 kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 na leo hii tarehe 13 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Karibu sana mtazamaji wa Yanga SC Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu nikusabai, karibu tuweze kutazama A to Z kile ambacho kimefanyika katika uwanja huko Mauritania. Wote tuweza kutazama mechi safi kwelikweli, huku Stephane Aziz Ki akiingia kimiani, ambapo wote tuweza kushuhudia kile ambacho amemfanya Fofana. Watu wameona kabisa Yanga African Sports Club ile fursa ama ile neno ambalo wamekuwa wakilinena kila siku, kwa maana kwamba gusa achia twende kwao, linaelekea kutiki, na kocha Ramovic wachezaji wameendelea kumnote kusema kwamba anawapa falsafa ya mpira wa kutoka Ujerumani. By the way, tumeweza kushuhudia ile gusa achia twende kwao ikiwa inafanya kazi huku Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa ambao wamezaliwa mwaka 1935 wameweza kufanya makubwa katika dimba la Mauritania, lakini pia ni design kabisa kwamba wakiwa nyumbani the way walivyojiachia. Of course tuweze kunukuu maneno ya kocha Florent Ibenge ambapo wote tuweza kushuhudia press conference aliyoifanya kabla hajaingia katika dimba la huko nchini Mauritania, akaweza kuthibitisha kusema kwamba yeye atabadili kikosi kwa maana kwamba atawapa fursa watu ambao hawajaweza kushiriki kucheza. Sasa ni maneno yake toka ametoa hivyo, watu wakasema kwamba pengine kuna fursa ambao Young Africans Sports Club imeweza kummegea kocha Florent Ibenge na kuweza kuwashawishi wachezaji wake kwamba wacheze kawaida and then Young Africans Sports Club waweze kupata goli la mapema kwelikweli. Sasa watu wakaamini kwamba kikosi kitakuja kikosi ambacho kimekaa kwenye benchi, lakini pia meza ikawa vile vile na kuweza kuwapa kikosi kile kile cha kwanza, na huku striker akiwa ni yule Abdurrahmani ambaye ni yes ni tunasema kwamba ni captain, team captain by the way. Sasa mchezo tumeshuhudia goli la kwanza limeweza kufunga mapema kabisa, kama sijakosea kwa dakika ya 8 ndio limeweza kufunga goli la kwanza, ambapo Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou aliweza kupiga goli hilo akiwa mbali kidogo mpaka kwenda ndani, ni shoot on target ikawa imetiki kwa Fofana ambaye alichelewa kuruka. Wote waweza kushuhudia mechi mapema kabisa, lakini pia kitendo kile akikuweza kumfurahisha kocha Ibenge kwa kile ambacho amekifanya Florent Ibenge. Kwa nini wachezaji wake wameachia goli mapema kwelikweli? Sasa zile hasira zimempa hasira mpaka katika utamatishwaji wa mechi. Sasa taarifa imekuwa kubwa kwelikweli, ambapo Ibenge ameonekana kutokupendezwa na wachezaji wake kuweza kuachia goli la mapema kwelikweli katika dimba la Mauritania, hususa wakiwa nyumbani kwao. Sasa ni kama hasira imempata, ni kama chuki imempanda, hakupenda kupatikana kwa pointi tatu za mapema ambazo Young Africans Sports Club ameonyesha na akili pia ameonyesha nia ya kuhitaji kumove on kwenda katika hatua inayofuatia. Sasa kwa maana moja ama maana nyingine katika kundi lao Al Hilal atakuwa katika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 11 kama sijakosea, lakini pia katika hatua nyingine MC Alger akiwa na pointi 8 na mbali na hivyo katika hatua nyingine Young Africans Sports Club akiwa na pointi 7 na mwisho ni TP Mazembe Englebert kutoka pale nchini Kongo chini ya rais wao Moise Katumbi. Ebana, nikwambie kwamba katika dimba la Benjamin William Mkapa mechi ya marudiano tarehe 18 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 wote tunaweza kushuhudia mechi safi kwelikweli, mechi ya kukata na shoka, mechi ambayo itawakutanisha MC Alger wa Arabu. Unasema kwamba iwe jua iwe mvua, ni kupambania pointi tatu ambazo binafsi wamekuwa wakiziamini Hususa katika mwaka huu 2025. Tuone inakuwaje kwa siku ya Jumamosi. Inakupa mchapo A to Z. MC Alger anakutana na Young Africans Sports Club, ndiyo mechi ya kuwapa tiketi ya kuelekea katika hatua ya robo fainali. Young Africans itafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utashuhudia mechi wote na tuweze kuiambia, kwa sababu ni timu kutokea hapa Tanzania ambayo inaongozwa na rais mhandisi, nikimzungumzia Engineer Hersi Said. By the way, mimi naitwa Presenter Rich, una mtazamo gani? Unachika katika upande wa comment, aweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Endelea kusaidia kupitia Yanga Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na comment. Utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani.